Safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba Ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema, Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa, Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tumesadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sasa ni wakati wa kushusha mwili kaburini. Kwaya inaweza kuendelea kuimba wimbo unaofuata. Mapadri muongeze nguvu.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzimani. Tunauweka mwili wake udongoni, udongoni ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Watakaowakilisha wakati wa kuweka udongo ni maaskofu wakuu, kardinali, balozi wa Baba Mtakatifu Tanzania, Baba Wilbrod Kibozi, msimamizi wa kitume Kondoa, Dr. Philip Mpango na mkuu wa wilaya ya Kondoa. Tutakuwa na mwakilishi
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Hawa ninaotangaza na pia ndio watakaoweka mashada. Pia tunamkaribisha Dr. Chobo, Father Ndaga, Sister Florida kutoka PC pamoja na masista waliomuuguza kutoka Mtakatifu Gemma Galgani. Mwakilishi kutoka Sauti Rukwa, na familia itakuwa dada yake. Kwaya kwa wimbo wakati tendo hilo linafanyika.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi, aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Sasa tutafuata utaratibu wa kuweka mashada. Shada la kwanza litawekwa na Mhashamu Protas Kardinali Rugambwa. Shada la balozi wa Baba Mtakatifu liandaliwe. Rais atafuata la tatu, rais wa baraza la maaskofu. Atafuata maaskofu, askofu msimamizi wa kitume jimbo la Kondoa, Mhashamu Wilbrod Mkombozi. Jamani, tulete la askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dodoma, atafuata la msimamizi wa kitume jimbo la Kondoa. Anze askofu mkuu, alafu afuate msimamizi wa kitume. Baada ya hapo mashada wapewe maaskofu wakuu waliobaki, au wapewe mmoja, washike kwa pamoja, waweke pamoja maaskofu wakuu. Baada ya shada hilo wafuate mwakilishi wa familia ambaye shada la mama pamoja na familia, wanaweza kuweka pamoja. Aanze la shada la mama, alafu wafuate mwakilishi wa familia. Hawa waweke kwa pamoja, Dr. Chombo, Father Ndaga, Sister Florida, waweke shada pamoja waliomhudumia. Afuate kufuata shada la Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Aliyemhudumia kwa karibu kabisa Sister Gonzaga, nikitaja Sister Gonzaga, Sister Florida, Father Ndaga. Mkaribishe mkuu wa wilaya Kondoa aweke shada, alafu afuate Sister Gonzaga na wenzake. Wafuate wawakilishi baada ya shada hilo. Nafikiri sister anawakilisha kwa niaba waliomhudumia kwa karibu kama kimatibabu. Wawakilishi wa sauti, alafu ifuate Ruth.
Kwa niaba ya mashirika 5,000. Mwakilishi wa AMECEA, alafu shada kwa ajili ya wawakilishi wa mapadri wa jimbo la Kondoa wakiongozwa na mwenyekiti wa BAWATA. Wawakilishi wa wakuu wa shirika wa kiume kama wapo wawakilishi. Wawakilishi wa CPT jimbo. Naomba mwenye ufunguo namba 15 wale wote kwa masista, hiyo funguo iletwe hapa. Funguo namba 10 kwa chumba namba 15. Kwenye wimbo huu. Naomba kabla ya baraka turudi kwenye nafasi zetu tukae kwa utaratibu unaofuata, alafu baraka. Ukumbi wa Mkuyuni uko kule Riverside ni hawa wafuatao: maaskofu, wawakilishi wa AMECEA, mwakilishi wa BAKWATA wilaya, Dr. Philip Mpango, mkuu wa wilaya, pamoja na wabunge walioko, mawaziri waungana na makundi, maaskofu wa KKKT, Anglikana, TAG.